Okay. Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G, na siku ya leo niko na Mwafrika mchambuzi wa masuala mazima ya michezo. Leo uchambuzi tunaufanyia mtaani. Kwa hiyo usishangae ukiona watu wanapita wanafanya nini. Leo tuko mtaani. Sasa tunaona katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, Yanga wameshushwa chini, lakini Simba wamepiga hatua zaidi. Sasa niko na Mwafrika hapa. Mimi niseme ukweli mchungu. Ukweli mchungu. Yanga wana kitu gani cha kujifunza kwa Simba? Hapa sitaki tupendelee upande wowote. Mwafrika nataka leo atoe ukweli, japokuwa ukweli ni mchungu. Mwafrika, mambo vipi?
Naam. Fresh kabisa.
Naona kisweta nini?
Hali ya hewa baridi, si unaiona?
Hapa kati tumekuwa tuna joto sana pande hizi huku, lakini sasa Mungu ametukumbuka.
Shukuru Mungu kwa hilo kwa sababu tulikuwa tunahangaika mara huko hatutumii mafeni kwa sababu ya nature ya mazingira. Huwezi kuweka feni wakati kuna hali ya baridi kila muda.
Mvua kidogo, baridi ya kutosha. Twende moja kwa moja. Ukweli mchungu, wapi ukweli wao?
Ya kwanza tukianza na matokeo ambayo wameyapata Simba jana mida ya saa 10 mpaka saa 12 mpira kwa umeisha. Ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo kwenye aggregate wamepata magoli 4-1 ambalo tunakumbuka wale De Agosto kule kwao walipata goli 1. Kwa hiyo Simba wametinga kwenye hatua ya mbele ambayo ya makundi. Ukiangalia kwa mechi sasa ya Yanga ambao wamecheza mishare ya saa 3 pale usiku. Sasa pale Khartoum, Sudani, Yanga walikuwa na nafasi ya kushinda kwa sababu nature ya mchezo wenyewe ukiangalia Al Hilal baada ya kupata bao dakika ya 5, Al Hilal wakawa kama wana relax hivi, wakawa wanarudi sana nyuma, Yanga wakawa wanashambulia. Kilichowafanya Yanga labda wakose ushindi kwa jana ni ule ukomavu wa kwenye haya mashindano. Yaani inabidi kuna wakati tuongee ukweli, kwa sababu ukiangalia timu kama Simba kwenye mechi za away, yani mechi za ugenini walizocheza kwenye mashindano haya ya CAF ambayo yameanza mpaka sasa wameingia hatua ya makundi. Mechi ya kwanza alishinda na ugenini na nyumbani akashinda. Mechi ya pili ameshinda ugenini tena sio moja, ameshinda goli 3. Akaja nyumbani akashinda 1. Kwa hiyo unakuta magoli amembeba. Lakini Yanga mechi ya kwanza nyumbani ametoa sare ya mabao 1-1. Yaani ameruhusu goli ambalo lilikuwa na advantage kwa mpinzani wake ambaye ni mgeni. Lakini ameenda ugenini ameshindwa pia kufanya vizuri. Kwa hiyo Yanga kuna kitu ambacho wanatakiwa kujifunza kwa Simba, kwa sababu Simba sasa hivi wakiingia kwenye mashindano hayo ya kimataifa wanakuwa ni Simba tofauti na wale ambao tumewazoea kwenye mechi hizi za ligi yetu ya NBC hapa Tanzania, tofauti na kule. Sasa Yanga wanaita mazoea ya kwamba kwa sababu wana kikosi kizuri, wanacheza mpira wa pasi nyingi, kwa hiyo wanadhani na kule ni hivyo. Kumbe kule ni matokeo. Simba wanaweza wasicheze mpira mzuri lakini wakadeliver kitu kizuri, wakazalisha matokeo. Lakini Yanga wanacheza mpira mzuri alafu matokeo sio. Ukiangalia mchezo wa kwanza waliocheza hapa nyumbani kabla ya kwenda kule Sudani, walicheza mpira mkubwa sana na wakakosa magoli mengi, wakapata goli moja, mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo Yanga kuna kitu ambacho wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Simba. Hawataki kukataa, hawataki kuficha au kujificha kwa kusema kwamba bwana mbona fulani katolewa. Mfano TP Mazembe. TP Mazembe ametolewa, amerudishwa kwenye kombe la shirikisho ambapo Yanga pia ameletwa. Sasa wasiseme kwamba mbona TP Mazembe ambaye alishawahi kuwa bingwa mara ngapi huko mfululizo, kwa nini mbona yeye ametoka? Hapana, TP Mazembe tayari ana mafanikio kwenye klabu bingwa, ila tu ni kipindi ambacho anakipitia ni kipindi ni kigumu kutokana na hali ambayo halisi iliyopo, timu nyingi zimepanda juu. Kwa hiyo yeye anatakiwa kujikongoja kufika juu. Lakini Yanga ukiangalia mara mwisho kuingia hatua ya makundi kwenye kombe hili la klabu bingwa ni mwaka 1998 huko, yani miaka mingi nyuma. Ukiangalia miaka 24 Yanga hajaingia hatua ya makundi klabu bingwa. Sasa wanachotakiwa kukifanya ni kujifunza kupitia Simba. Yaani miaka 24 hawajaingia makundi, miaka 23 tangu hayati.
Kaanza shule ya msingi, amemaliza mpaka chuo kikuu na ameanza maisha na familia na nini.
Anamke.
Bado nipo kwenye ukweli mchungu. Kuja kwenye swala la tulioliona hapa juzi. Shabiki wa Yanga, Makame Yanga, kuna kauli aliitoa, lakini mwisho wa siku mashabiki wakamjia juu kana kwamba amekosea, lakini matokeo haya yanaona yanafanana na kile ambacho alijitokeza na kukiweka wazi. Unazungumziaje hili?
Unajua kuna mahala hamtakiwi kusikia vitu vizuri. Kwanza kwenye hii dunia yetu, masikio yetu ukitegemea usikie vitu vizuri, yani ni vitu vya uongo.
Unatakiwa usikie vitu ambavyo vingine vitakuumiza. Maana ukipenda kusikiliza vitu ambavyo utakuwa ambavyo unavyovipenda, yani hapo wewe hamna kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo Yanga walikataa ukweli kupitia miongoni mwa shabiki wao. Na ni shabiki kindakindaki, mechi zote ya Yanga unamkuta yupo kipaumbele kwenye VIP pale, anashangilia, anatoa jasho, hatujui anapata nini, lakini anashabikia kama shabiki, anaingia uwanjani, anatoa pesa yake. Kwa hiyo ukiangalia mashabiki wengine nao wanatakiwa wapanuke kiakili sasa. Unajua mpira wa sasa hivi sio mpira kama wa zamani kwamba kwa sababu unaipenda Yanga basi kama umekunywa bendera ya maji ya bendera ya Yanga.
Vijana
Mtu akiongea tofauti na kitu ambacho unachokipenda basi huyu sio mwenzetu, huyu ni mbaya. Hapana. Kuna wakati ili watu mkae vizuri au mambo yaende vizuri lazima watokee wakosoaji. Wanapokosoa kitu basi hapo hapo ndo mnapata kujua kumbe tunakosea hapa, mnaona. Lakini ukipata wote wapiga debe ambao wanakupigia debe tu na kukusifia, yani utakuwa unafanya vibaya na hautofika popote pale. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kukubali ukweli kwamba kuna wakati wanatakiwa wasikie maneno ambayo hawataki kuyasikia.
hawataki kuyasikia. Tunamalizaje kipindi?
Kwa kumalizia ni kwamba Yanga wameshuka shirikisho, kwa hiyo wanachotakiwa ni kwamba kweli wametoka klabu bingwa lakini bado wapo kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya vizuri sasa huko walipofika, wajifunze kule walipokosea kwamba kama walishindwa kufunga nyumbani Al Hilal, wanatakiwa sasa washinde nyumbani kwenye mechi ambazo na hiyo timu ambayo watapangiwa kwenye playoff ili waingie hatua ya makundi na hapo hapo wafike hata robo finali angalau wafute machozi mashabiki zao.
Mimi binafsi ni kushukuru sana kwa sababu umetoa ule ukweli, na tunasema ukweli mchungu, lakini hamna namna, maana matokeo ndo hayo yameshatoka na tumeshaona, lakini mwisho wa siku wanasema no way out. Nafasi waliobaki nayo basi ndo hiyo waweze kutafuta jinsi ya kufutia machozi. Mimi sina la ziada, naitwa Uncle G, nilikuwa na mchambuzi kabisa mahiri kutokea hapa Simamia TV, na leo nimekwambia tulikuwa mtaani, na ndio maana umeona kuna movement, watu walikuwa wakipita mengine kama hayo. Mara moja moja kufanya uchambuzi mtaani sio mbaya. Endelea kutazama Simamia TV, ila nyuma ya kamera tulikuwa na mrembo mzuri kabisa kutokea Simamia TV, naye sio mwingine ni Christina Ngiga. Huyu kwa makini sana katika kazi hii, anaiheshimu na anaipenda kazi yake.